Ni ukweli usiopingika kuwa Mheshimiwa Rais wetu amekuwa mfano wa kuigwa kitaifa na kimataifa kwa kuhakikisha kuwa demokrasia yetu inazidi kustawi na kuifanya serikali yetu iendeshwe kwa misingi ya haki, utawala bora na kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea, lakini bila kusahau kwa kuzingatia maoni ya watu ambao bila wao serikali haipati uhalali. Ninaomba niwashukuru sana watu wote mliotoa maoni yenu. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameniambia alitamani mkutano huu ungeendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya quality ya michango ya wajumbe waliomo kwenye ukumbi huu. Amenieleza mmejadiliana kwa ungwana, mmevumiliana. Hata aliyezungumza nje ya mada mliyokusudia alipewa nafasi ya kusikilizwa. Watu wenye hekima hujadili na kumwachia yule anayejadili hadhi yake bila kutweza utu wake. Hata kama anachosema hakina maana, kupewa nafasi akasikilizwa ni jambo la kuheshimiana. Mkutano huu umekuwa kielelezo cha hali hiyo. Tuna udhaifu mkubwa kwenye zama tulizonazo. Wakati wa mjadala wa aina yoyote, watu huhama kujadili swala kisha kujadili watu. Wakisha kujadili watu huliacha swala na baadaye watu, ambao mwisho wa siku tatizo haliondoki. Na utaona wakati mwingine akijadili mtu mwingine, akimaliza atafuata mwingine. Kabla hajaanza kuchangia ataanza kumsema aliyeanza. Kwa mfano, ataanza kusema kwa akili za namna hii tuna safari ndefu sana. Mjadili wa namna hiyo hatafuti suluhu, anatafuta umaarufu binafsi, kuwaonyesha wanaosikiliza yeye ana akili nyingi zaidi kuliko yule aliyesema. Hamkuangaliana kwa ukubwa wa vyama, kwamba wa CCM ajione ana hati miliki ya mawazo. Mwasikiliza wote, wa vyama vikubwa wenye wanachama wengi na hata wenye wanachama wachache. Mimi siamini ukubwa wa chama, ninaamini ukubwa wa akili kwenye taasisi. Imani yangu ni kwamba yale mliyojadiliana utakuwa mwendelezo wa kujenga maridhiano ya kitaifa kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza. Ndugu zangu washiriki na ndugu mwenyekiti, sisi wa Tanzania tunatunga sheria mbalimbali, hatumtungii mtu, tunatunga kwa ajili yetu. Sheria zipo kwa ajili yetu, sisi hatupo kwa ajili ya sheria. Sheria zinawekwa ili zitufanye tuongozane kwa urahisi zaidi na kwa ustaarabu. Kama kuna sheria tunadhani inahitaji marekebisho, baada ya kuitumia kwa muda fulani tukaona ina changamoto, wito wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni sote kama taifa kukaa na kuridhiana, wapi turekebishe, wapi tuboreshe. Inawezekana una maoni mazuri umeyatoa, inawezekana yasichukuliwe, si dhambi, kwa sababu si kila oni litachukuliwa. Lakini muhimu kuamini kuwa yote mlioyasema, Bunge ni taasisi muhimu, inaongozwa na spika mahiri, kamati zinazopokea maoni zinaongozwa na viongozi mahiri, na bunge lile kamati zile zilizopangwa zina wabunge makini, watayapokea maoni yetu, watayafanyia kazi, na mahali ambapo serikali tutalazimika kupeleka marekebisho kwenye mswada wakati wa utungaji wa sheria, tutafanya hivyo kwa sababu tunatunga sheria kwa ajili yetu.